Praise the Lord, praise the Lord. Na shukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika nyakati ambazo ni ngumu sana katika nchi yetu ya Kenya na katika nchi zingine za ulimwengu, wakati ambapo tumekumbwa na hili janga la virusi vya coronavirus. Na ninajua kwamba watu wengi wanajiuliza watafanya nini. Watu wengi wanajiuliza sasa hii mambo imetokezea, sasa msaada wetu utatoka wapi? Ningetakeni ni kuelekeze katika neno la Mungu katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 3. Biblia inatuambia mambo ya kuhusu watu watatu wanaitwa Shadrach, Meshach and Abednego. Wakati walipokuwa katika uongozi wa mfalme aitwaye Nebukadnezar, Biblia inasema ya kwamba akaamuru ya kwamba kusiabudiwe kitu ingine isipokuwa sanamu aliyokuwa ameitengeneza yeye mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba hawa Wayahudi watatu na pia kulikuwa na mwingine wa nne aitwaye Danieli, wakasema hatutainamia miungu mingine. Na ningetakeni niwaambieni, kuna wakati inatokezea vitu inatokezea kama vile janga hili limetokezea, linafanyika kuwa ni kama mungu mwingine aabudiwe. Nasi tunasema ya kwamba we are not going to worship the coronavirus, hatutainamia hii miungu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mfalme akasema ambaye atakataa kuinamia hii miungu atarushwa kwenye tanuri la moto. Na Biblia inasema ya kwamba akatoa a decree, na decree ni kumaanisha ni kile ambacho kimeamuliwa na hakiwezi kikabadilishwa, maana kimetiwa muhuri na mfalme na pia wale ambao wamesimamia katika matengo yale. Na siku ya leo ningetaka nikuambie tunaye Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye anajitokeza akiwa mtu wa nne. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 3 pale mstari wa 25, Biblia inasema akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mifano ya mwana wa Mungu. Maana waliwekwa wakiwa watatu wamefungwa, basi wanaonekana watu wanne wanatembea na ambao hawajafungwa. Na Biblia inasema wanne alionekana kama mtu wa Mungu, alionekana kama mwana wa Mungu. And this wonderful afternoon, I pray that may the fourth man arise in this country of Kenya. May the fourth man arise in the nations of the world, that he may come and silence, akuje na akatukomboa kutokana na hili janga. He is the one who is able to deliver us from this kind of pandemic in Jesus name. Na ninatangaza mtu wa nne akasimama katika hali yako, akapigania ndoa yako, akapigania maono na ndoto zako. Mtu wa nne na akainuka na akaweze kutuliza kila mawimbi ambayo imekuinukia katika maisha haya. Tuko na yeye, tunapomtazamia atatuokoa tokana na janga lolote lile. Tunajua kwamba tuko katika wakati tuko na uoga, hatujui tutafanya nini. Biashara, watu hawezi wakafanya biashara, ni kama watu wamefungiwa manyumba hata katika nchi za mbali. Lakini leo ningetaka nikuambie we have a fourth man. Ukamuombe, mtazamie yeye, atakuja na atakuokoa, atapigana na maadui wa hatima yako. We have the fourth man. Just ya kwamba shikana na yeye, shikamana na yeye, muitie the fourth man na atakusaidia. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Mimi naitwa Bishop Simon Boro Kagiri, Cornerstone Pentecostal Churches. Na Mungu akazidi kukubariki, Mungu akazidi kukutia nguvu. Tunaye Mungu juu mbinguni ambaye anaonekana akiwa mtu wa nne. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuombea mtazamaji wangu ambaye amenisikiza na ambaye anaona hii video. Baba wa rehema, ninakuomba ukainuka kama mtu wa nne, ukampigania, ukapigania nchi yetu ya Kenya, ukapigana na hili janga la coronavirus. Baba wa rehema, tukaweze kutokezea na ushindi. Wewe ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu wa Danieli, wewe ni Mungu wetu. Baba, tupiganie na ukatuokoa, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki, Bwana akutende mema na ukue na amani ya Yesu Kristo. God bless.